Mombasa oye! Hamjambo. Leo ni siku ya furaha. Mimi naleta my congratulations to His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir na the Deputy Bwana Doya na watu wa Mombasa kwa kufanya jambo la busara kumchagua Governor Abdulswamad. Leo ni siku ya furaha. Kwanza nimletee salamu za kinara wangu Raila Amolo Odinga. Pia amewapatia heko, angependa kuwa nasi lakini alikuwa kwa safari, tulimtarajia lakini hakuweza kufika. Mimi nimekumbusha ya kwamba sikuanza na protocols. I want to recognize everybody, starting with my dear brother, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, na wale wote walioko hapa, mabunge na hata county MPs, county MCAs. Mimi ningependa one majority in the National Assembly. Hiyo mahesabu haiwezi ikaingiana. Hiyo mahesabu ni ingine ya maajabu, hatuielewi, lakini maisha lazima iendelee. So I want to say to Governor Abdulswamad, collaborate with the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate knowing that Mombasa is solidly behind you and that we in Azimio will be at hand to help and support you whenever need arises. Kwa wafuasi wote wa Azimio na wale wote wamechaguliwa katika Azimio la Umoja, mujipe moyo, sio lazima kukimbilia wale wamenyakua. Kaa pahali pako na upatie watu huduma. Collaborate, but not kneeling down from a position of strength. Onyo kwa kila mtu, mtaletewa mambo ya kumtenganisha, divide and rule, ndivyo waweze pia kunyakua Mombasa. Msikubali kamwe, mkae pamoja, mkae pamoja, mkae nyuma ya wale mmechagua, mkae nyuma ya gavana, na ndivyo muweze kuwa na nguvu. Ndiyo mumeahidiwa bahari imerudi, lakini tungependa pia kuona Mombasa County ikiwa na stake ndani ya bahari. Kama mafuta ikipatikana, wenye mafuta wanakuwa na stake, mafuta yenu ni hii bahari. Mombasa should have a stake in the port, in whatever profit is made at the port. Pia kama coast, zile natural resources, madini na kila kitu, muwe macho sana, mtaletewa kutengamana, ndivyo mali yenu inyakuliwe. Lakini mkiwa pamoja, mtaweza kulinda mali yenu na kuendelea na maisha. Tunasema kuvunjika kwa mwisho kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Sisi tutaendelea tukitakikana, wakati sauti zetu zinahitajika, mtatusikia. Tunaweza kwenda likizo kidogo, lakini kazi ya umma hauwezi ukaenda likizo kabisa. Kwa hivyo tutakuwa nanyi every step of the way, and we are going to make sure that Kenya is transformed. Miaka 10 sijawahi kuwa ndani ya serikali, lakini sauti yangu haijapotea. Mwanisikia kila wakati, hata wa sasa. Na tuchunge sana katiba yetu. Iko watu jana wakasema hawataki mabadiliko, watanyemelea hiyo katiba, na katiba ndiyo inafanya tusimame imara. Kwa koti zetu nataka kuziambia Wale wote wako mahakamani ya kwamba kuwa huru sio ile maandishi iko kwa katiba, ni roho yako na vitendo yako. I want to encourage especially the High Court, which is the gateway to human rights in Kenya, to stay steadfast and firm. We shall rely on our constitution to ensure that we are not. Mimi nimeapa hot air itanipeleka East African Court of Justice.